Nimekubali nimedanganya. Nimekubali nimedanganya. I'm lying. And I'm that stupid liar, right? How many are you? Nimekubali nimedanganya, right?
Yo, Pira, MVP.
I'm sorry. I'm so sorry for lying to you guys. I'm sorry.
Kasongo, hey. Nimesikia umeambiwa wewe ni kasongo, kaongo sana.
Okay, yeah, nimekubali.
Sasa tukupeleke hospitali ama?
Mm-mm.
Umemaliza pombe?
Mm-mm.
Umebakisha mitungi ngapi?
Moja.
Ya keg? Ile size ya keg ama?
Mm.
What's up? What's going on? So you know I'll always be your friend, your sister for whatever. Mi hata ukinidanganya ni sawa tu.
Sasa nimekudanganya, shuka.
Sishuki, jaribu kunishukisha. Nikukujia hapo. Nishukishe uone.
Sasa nimedanganya.
Si ndio maana tunakuita kaongo sasa.
Sasa nimedanganya.
What's up? Ako wapi Kate?
No, Keta anakuja jioni. She went to Ushago. She's coming tonight.
Oh, okay. But you're all good, right?
Yeah.
Hii niko na homa. Si unibaie cetirizine ama cough syrup.
Sema namba yako WhatsApp nikutumie.
00001 term.
Okay.
What's going on? Ama tuongee nyuma ya tent.
Nothing. Mm-mm.
Umekula kwanza, umedishi?
Mm.
Hujakula kitu. I was here on a pseudo account na ukujua.
Nimekula hapa hapa live, nimekula samaki na ugali.
You sure? Okay. Si ukunywe supu ya matumbo basi, that should help.
No.
Zitashuka.
Mm.
Yeah. Yeah, that's a lie. He hasn't eaten. Ni uongo, hujakula. And you're not okay. Najua, acha nikwambie shida moja ya pombe pia, na si kukusomea. Utakunywa pombe ufikirie unamaliza issues right now and then. And then after zimeshashuka, it comes back double. Double.
Mm.
Do you want me to take you to rehab?
Mm-mm.
Mapasta, tuite Pastor Kanyari.
Mm-mm.
Ati atakufa, akufi, wewe ndio utakufa, mkufi, kwenda huko. Why are you wishing someone else to die? Yeah, we know he's not okay, and all of us go through that. Every dog has its own day, so don't be so mean to our P, our MVP. Mko wapi nikuje? He's not gonna sleep.
It's
Tata D, he's not gonna sleep. Hawezi lala huyu sahi. What do you need right now? What do you want?
to be alone.
Just alone, you and God. All right, should we send some food over for you? First things first. Some soup. A doctor. You just want to be alone. Have you had some water? Drink some water. Wakunywa maji. All right, Ati Chrome. No, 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 no. We'll get you some food first. Something to eat. Unajisikia kukula nini? Ati pia we umembembeleza sana. Yes, of course. He is my brother. If you wouldn't do that to your sister, shame on you. Mi hubembeleza watu wangu, people that I love. Chicken in, choma, cake. Your fans. JD? No, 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 no. You can't continue drinking. You need to eat first. Lion, what's your favorite meal? Kate. Nani ako na namba ya Kate ampigie akuje? Southern Comfort. Ati Southern Comfort. So it can comfort you. Situmi Lion. Si hata wewe utume. Mi natuma food. No velo right now ataanguka. Situmi Lion. Call Kate. Where is Katie? Mbona umefukuza Prince Mwiti?
I'm ending this live. Bye.
No, you know. Auja.
Peter anataka pesa lakini vile anaipata, unajua siku hizi mboka imeharibika hapa. Na mnaona yenyewe kusema ukweli alipata accident recently. Thank you, thank you. Thank you Jenedu. Alipata accident ile gari alikuwa nayo. Gari ilikuwa yake ama ni ya rafiki? Gari ilikuwa ya nani? Nakumbuka vizuri sana. Ilikuwa yake. So hiyo gari kulingana na vile accident ilipata ilikuwa mbaya sana. Na hapa siku hizi mboka yetu hapa guys, hata mimi hamunionangi hii TikTok sana. Sababu huku lazima ujitume kwa njia nyingine. So ile gari ameshindwa kuomba pesa direct. Uzuri ameadmit amedanganya. Unajua sometimes kuna uongo zingine ukishikwa tu umeshikwa. Juu hata mimi nilikuwa nimeshindwa. Peter akuwe na 6.5 million. Ah, that's a lie. Leave alone 1.6.5. Hata milioni hakuna kwa saa hii. But unajua ni mtu yule mwenye ako na nyota. Anaweza ingia leo anapata hiyo pesa, anapata pesa haraka haraka. Shida na yeye akipata pesa hajui kuisave, ni kuikunywa na watu wake na marafiki wake. So either Yeah, sasa either amekaa kafikiri hiyo gari itatokaje kwa garage. Watu wamesema gari ni yake, Leon. So mi naweza muelewa tu sometimes. Ameona tu aje jaribu hiyo njia, aona kama hiyo ndio itaingia, atolee hata gari yake huko. Nyinyi naye na kiherehere yenu mmeenda tena mmechambua mkajua gari si ya uongo. And maybe gari haina insurance. Hiyo mboka ya jamii. So ile shida yote iko nayo ni ile gari. Ile gari waje nikwambie, kutengeneza ile gari sio rahisi. It will cost a lot of money. No skati ya hiyo gari sio shilingi 2, sio 50,000. Hapo lazima atumie kitu kama 150. 150 inatoka wapi sahi? So mimi sijui how long amekuwa akilia.
Amekuwa akilia for how long? Amekuwa akilia for how long kutoka asubuhi? Yeah, Toto. Sure, it's more than even 150. Ni kama tu ile ni gari mzima. Na upate labda kama iliende ka affect engine kidogo. No scratch ni 200K, yeah? 200K hujaweka labor, vitu vingine moja mbili tatu miharibu huko. Ile gari kurudi vizuri kabisa uione tena vizuri inahitaji around 250K. Sasa na saa hii watu siku hizi hawatupeangi ka kitu. Na nimeambianga watu hapa, hii mboka ya hii TikTok hii vile tunaiona, kila mtu lazima angalie mahali revenue nyingine, mahali ataanza kuingia kutafuta pesa, sababu hapa ni hatari. Hata ukicheza maji si kama kitambo. Hata ukicheza maji, yani hapa si kama kitambo. The reason why hata mimi sionekanangi hapa sana si kama kitambo guys. Na hiyo matanga ilikuwa na swara sana, sababu kuna vile nilisikia alikuwa amewaattack, baadaye tena akakuja akaenda. Hiyo mazishi yake angeenda na mtu ambebe, sio yeye aendeshe gari. Si mnakumbuka kulikuwa na mfurugano mara ya kwanza kwanza, oh. Maybe alikuwa na opinion yake ilikuwa sawa, lakini watu wakaiona ni mbaya. People started feeling like is against that family. I feel for him. Ningekuwa na kakitu ningemchangia, lakini sasa hivi mimi pia niko kwa mawe. Niko kwa mawe. For real. La sijaenda shoot, niko karibu kwenda saa 8. Niaje Born to Win. So Kioi, huyo sio Born to Win mwenye najua. So Kioi ni pesa nataka ya kutoa gari kwa garage. So msaidieni tu. Watu wamsaidie tu. But hata angekuja aseme tu anataka watu wamsaidie, najua watu wangechanga. Guys, tap tap, hebu tap tap na mshare. Shida unajua Kioi naye ni moja. Anaweza kuambia insurance, watu wengi tunatembea na magari bila insurance, wengi sana. Naweza kuambia insurance na insurance kitambo kuja kukufanyia gari itakuzungusha. Utazungushwa. Actually, you never called me. Why, Ashley? Born to Win. Hey, insurance. Mara watume watu kwa ground, wape time wapime. Unaenda anaenda slow motion aje huyu kwa guest. Ama ni net yangu.
Sasa iliumia kutoka kwa hiyo boots, wacha nikuonyeshe. Net hauna. Tunaenda slow motion.
Hauna network.
To win, najua wewe pia ni tajiri tena unatumia bando za Telecom.
Niko na network kubwa sana. Unanisikia? Sasa hiyo gari Peter, unajua Peter, mimi ndio nilienda nikamchukua kutoka mahali aligonganisha hiyo gari.
Yes.
Ni kama kulikuwa na mashetani kwa hiyo matanga mlienda bwana.
Hata mimi yeye kwanza personally yeye angefaa aende kama ana drive sababu kulingana na ile story ilikuwa mbeleni.
Letea hapa hivi nasumbua.
Nilikuwa
Probox aligonga, acha nikuonyeshe, sijui kama niko na picha ya hiyo Probox. Aligonga Probox mpaka ikafunjikana kutoka nyuma.
Eh?
Probox yenye aligonga kutoka nyuma, Probox yenye aligonga kutoka nyuma ilikuwa K-What. Wacha nikuonyeshe. Ya, nilichukua picha.
Ewo. So ni gari mbili ziko pale kwa nini?
Mwenye Probox alichukua Probox yake.
Alafu
Hebu nipe.
Okay, gari yenye aligonga ndio hii. Aligonga hii gari
ah ah, hebu flip camera.
KCW. Aligonga gari KCW 616W.
Hatuoni, lakini labda uflip camera, flip. Utumie kamera hiyo ya nyuma, sio ya selfie kutuonyesha.
Alafu hiyo gari aliiwekelea mpaka ikamwaga mataa.
Ikamwaga mata. Born to win. So, bo aye.
Oh, wacha nitumie ya nyuma.
Tumia ya nyuma.
Okay.
Yes.
Hii ndio gari aligonga. Hii ndio gari aligonga.
Oh. Oh. Hapo ni nyuma. We. We.
Hii ndio gari aliigonga nyuma mpaka hii alikuwa nayo sasa ikaisha. Gari alikuwa nayo iliisha kama karatasi.
Niambia mapema.
Yenye alikuwa nayo mbele iko aje?
Iliisha kama hii yenye alikuwa nayo ilimwaga mataa, ilimwaga bonnet yote. Hapa mbele, wacha nikuonyeshe. Yenye alikuwa nayo, unajua ni new model, ilimwagika mbele, iliisha milango, yani
Eh?
kubwa. Gari ikaisha. Aligonga hii Probox ikiwa imesimama kwa jam.
Aya, ilikuwa imesimama kwa jam.
Kulikuwa na jam, unajua pale ile junction ya kwenda Narok, lakini the other side hapa ile kuna kona pale, gari zilikuwa zimesimama kwa jam.
Yeah.
Akatoka nyuma akagonga hii Probox, Probox ikagonga gari zingine na mbele. So alikuwa amekunywa kakitu, aligonga hii gari Probox mpaka ikaruka juu, ikaenda kugonga Nissan huko mbele.
Yeah. Sasa unajua hapo unajua kama hiyo gari kulipia hii hasara yote unajua ni Peter anafaa kugharamia.
Alafu tambla, yes, tambra zilikuwa kwa gari, pombe nini. Alafu ni yeye alienda kufata polisi, yeye ndiye alienda kutafuta polisi.
Artificial intelligence inafanya kazi. Artificial intelligence ndio iko at work saa hii.
Na walimjua.
Umeerase, umedelete,
Badala angetoa pombe ndani, badala angetoa pombe ndani atupe ndio afuate polisi. Yeye ndiye aliambia hawa watu acha nitafute polisi.
Eh.
Lakini sasa ngoja nikwambie, nikuulize nani, Born to Win. Kulingana na hii mboka imeharibika leo. Kwa kuona kwangu ni unajua hapa mboka yetu, mboka ya TikTok siku hizi imerudi chini. Unajua vizuri. I think hata hiyo pesa ameng'ang'ana, kung'ang'ana na ng'ang'ana ajaribu kusort ile issue iko pale kwa police station. Ama wewe unaonaje? Sababu ameadhimisha akasema yenyewe poleni kwa kuwadanganya. Ama
Lois, unapigisha kelele. Mimi kitu naweza sema Peter anataka mchango.
Alikuwa amesema pesa yake imefuriziwa 6.5 M na Equity.
Chicha, Peter anataka mchango.
Amesema pesa yake imefuriziwa, alikuwa analia 6.5.
Aende atafute lawyer aende atafute lawyer akesi na Equity.
Sasa hata kesi na Equity.
Kwani ni SEC?
Narudi akesi.
Kwani ni SEC ndio ina freezingi pesa ya mtu?
Lakini sasa watu
Niambia serikali wapi?
Amepia,
maji ilizidi unga, akakubali akasema pole, nimewadanganya.
unajua Peter, the problem, Peter akuangi genuine. Hata kama tunapiga mboka, semanga ukweli. Sema ukweli, mimi vile niko hivi, niko na shida hivi, niko na shida hivi. Mimi kama Born to Win napiga mboka iko very clean, very genuine, ambayo hata ukinifuata unapata ni genuine. Sasa ukuje useme pesa imefriziwa mara nini, pesa 6 point something million, hiyo ni uongo.
Ai, siku hizi mtu utapata wapi pesa nguvu ya kukaa na 6 milioni kwa banki?
Mimi kama ninakuwa na 100,000 zinanisumbua akili, ninakimbia kuona kama banki imefungwa.
Ukae ulali kwa nyumba. 100,000 ulali kwa nyumba.
Na,
I born to win.
naenda kuona banki kama imefunga milango.
Unaona ako waje nikuulize kwa lugha ya nyumbani. Egari ine yaye abantu mba aba bandu. Ne yaye.
Aye kora mutinge nyuma konda maga ige korogose negesindi ngesanaga naki
Aye mwaka.
ngesagana naki.
Tengeneza.
Aye
Eh.
ya tari yaye tari yaye.
Oh, nilikuwa nauliza Born to Win kama gari ni yake, amesema ni yake. Ah, okay. So
Gari ni ya Peter Kioi, gari ni ya Peter Kioi yenye iliumia. Omaete chicha noeliri nare komoa agadori akakane are goteba ongoriri.
Ndio tata wa maite na kani.
Agadori akakane ebamaete na akaye. Tari bwagaki.
Unajua tena, alafu tena waje nikwambie Born to Win. Ile makosa Peter anasema anafanya, saa hii waje nikwambie kama unaona kama saa hii watu Azila anasema tena atumie mwitie 5,000, yeye hana shida ya pesa. Sasa utashindwa, huna shida ya pesa, hata mtu alikuwa afikiria kutumia hata 1,000, 2,000, ataona ah, kumbe huna shida ya pesa, kwa hivyo ulikuwa unahitaji tu maombi, waje tuende na maombi.
Bono noroche buna agadori aka. Ngese nomaete agadori aka.
Na hiyo tunaijua ni ya Peter Kioi hiyo gari uko nayo. Tunajua hiyo gari, nani hajaipata Peter Kioi na hiyo?
Omonto gose teri omonto bono egari buna eye naki erikire iga.
Born to Win.
Naki erikire.
Born to Win.
Tari bo?
Yeah.
Born to Win. Naende bono noisa gocha ase omorangu ekero egari ere eya omonto. Motebi agende aake ebicha ase omorangu.
Chicha, hii gari inakuanga ya Born to Win.
Hii gari inakuanga ya Bantu, lakini Kioi ndiye anakuanga nayo sana. Tumempata maana.